Mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, kama ambavyo tumekuwa tukikuripotia hapo mwanzo kuhusiana na ushindi wa rais wa Marekani Donald Trump na mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine kufuatia msimamo wa rais huyu mteule wa Marekani Donald Trump. Sasa kwa upande wa Umoja wa Ulaya bado wapo kwenye mhaho kufuatia ushindi huu wa rais Donald Trump kutokana na misimamo yake ya kutoegemea sana upande wa Ukraine. Sasa nchi hizi za Umoja wa Ulaya bado zipo kwenye mhao au mshangao kutokana na kile ambacho kinaendelea. Sasa kwa mujibu wa ripoti mbalimbali zinadai kwamba wakuu wa baadhi ya nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya wamejaribu kumshawishi rais huyu mteule wa Marekani Donald Trump kuendelea kufadhili juhudi za vita vya Ukraine dhidi ya Urusi, kulingana na jarida la Wall Street Journal liliripoti likinukuu vyanzo visivyojulikana. Trump alimshinda vilivyo makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris katika uchaguzi wa urais uliofanyika siku ya Jumanne wiki hii, huku wa Republican pia wakichukua udhibiti wa Seneti na kuwa kwenye njia ya kuweka wingi wa wabunge. Tangu wakati huo, viongozi kadhaa wa Umoja wa Ulaya wamepiga simu ya kumpongeza rais huyu mteule wa Marekani Donald Trump. Trump amekuwa asiyejitolea sana kwa Ukraine katika simu, haswa akisikiliza na kuuliza maswali. Jarida la Wall Street Journal liliripoti siku ya Jumaa likitoa mfano wa maafisa wasiojulikana walioarifiwa juu ya mazungumzo hayo. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaoshiriki katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya nchini Hungary wiki hii wanaonekana kugawanyika kuhusu Ukraine, kulingana na jarida hilo la Wall Street Journal. Katika chakula cha jioni siku ya Alhamis katika bunge la Budapest, viongozi kutoka mataifa ya Baltic na Scandinavia walihimiza umoja huo kuongeza uungaji mkono wao kwa Kiev ikiwa Washington itajiondoa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni walionekana kutokuwa na shauku juu ya mapendekezo hayo. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban, ambaye ni mwenyeji wa mkutano huo, amemtaka rais huyo mteule wa Marekani Donald Trump kufanya mazungumzo ya kusitisha mapigano nchini Ukraine haraka iwezekanavyo. Naye Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico amezungumza kuunga mkono amani pia. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya chakula cha jioni, Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel aliwaambia waandishi wa habari kwamba umoja huo umejaribu kumshawishi Trump kwamba kuwa dhaifu na Urusi kungetuma ishara mbaya kwa Uchina na ulimwengu wote. Siku moja kabla, Macron aliripotiwa kumuuliza Trump kupata makubaliano ya kweli kutoka kwa Urusi katika mazungumzo yoyote juu ya Ukraine. Siku ya Alhamis, Macron aliuambia mkutano huo kwamba maslahi yetu ni kwamba Urusi haishindi vita hivi, kwa sababu ikiwa itashinda, hiyo inamaanisha kuwa kutakuwa na nguvu ya kibeberu iliyopangwa kwenye mipaka yetu. Naye waziri mkuu wa Finland Petteri Orpo alisema kwamba mkutano huo unahitajika kutoa ujumbe wa wazi kwa Trump kwamba tunaunga mkono Ukraine kwa muda mrefu na kadri inavyohitajika. Kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliuambia mkutano huo wa kilele wa Umoja wa Ulaya kwamba bado hajui mipango ya Trump, lakini kwamba Kiev inapaswa kuamua nini kinapaswa na kisichopaswa kuwa kwenye ajenda ya kumaliza vita hivi. Pia rais huyo wa Ukraine alidai kutoka kwa Umoja wa Ulaya takribani dola bilioni 300 kutoka kwenye mali ya Urusi iliyoshikiliwa na umoja huo ikiwa Marekani itamkatisha, akidai pesa hizo ni mali za Ukraine. Kulingana na jarida la Wall Street Journal limesema kwamba hata hivyo, Ukraine inategemea sana usaidizi wa kijeshi wa kigeni na usaidizi wa kibajeti kutoka kwa nchi za Magharibi. Marekani imeipa serikali ya Ukraine dola bilioni 106 tangu mzozo huo ulipoongezeka Februari mwaka 2022, zikiwemo dola bilioni 70 za msaada wa kijeshi na kutumia ufadhili mwingine wa dola bilioni 70 za shughuli mbalimbali za Marekani zinazohusiana na Ukraine. Umoja wa Ulaya kwa upande wake imechangia jumla ya dola bilioni 133 katika usaidizi wa kifedha, kibinadamu, wakimbizi pamoja na kijeshi. Norway pamoja na Uingereza ambazo ziko katika jumuiya ya kujihami ya NATO lakini sio mwanachama wa Umoja wa Ulaya pia zimetuma mabilioni ya fedha kwa ufadhili wa Ukraine. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu unaozidi kuendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine.
Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukusogezea na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.